Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Wapenzi watazamaji hapo mnafuatilia vipindi vyetu katika YouTube channel yangu hii. Leo tumeswali salatu Juma, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamwomba yeye pia azikubali ibada zetu, na wale watu wote ambao hawakubahatika kuswali Juma leo, basi kama wana maradhi Mwenyezi Mungu aponeshie maradhi yao, kama po safarini Mwenyezi Mungu afikishe salama safari yao. Leo niko na Muharrami, kijana wa Sheikh Kigongo, kama anavyosema mwenyewe hapendi kuitwa shekhe, lakini sisi tunamjua kama ni shekhe. Niko naye hapa na utaona maneno mazuri matamu atakayosema kutoka kwake, kwa sababu watu kama hawa ndio kukaa nao, na nina imani neno lake japo moja akilisema kwako wewe yatakunufaisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Allah. Sijui kwako mwalimu.
Alhamdulillah. Au hutaki kuitwa shekhe?
Mimi sio shekhe, sio shekhe kwa sababu kuna mmoja miongoni mwa wazungumzaji alisema kwamba natamani kuwa shekhe, lakini mimi sio miongoni mwao, ila mimi miongoni mwa wale uhibbu salihina walastu minhum.
Kwa nini sio shekhe?
Mimi nawapenda tu watu wema, lakini mimi sio miongoni mwao. Kwa hiyo mimi nawapenda mashekhe, lakini mimi sio miongoni mwa mashekhe.
Sawa, wewe unapenda mashehe lakini si miongoni mwa mashehe, lakini bado kwa mtaa ambao tupo nao wewe ni shekhe, kwa sababu kuna nyie mashehe mlitusomesha kwamba wanasema al-a'waru idha kana fil biladi umyadu maliku, mwenye jicho moja akiwa kwenye kitongoji ambacho watu wote ni vipofu, basi yeye anakuwa mfalme pale. Kwa bila shaka wewe ni mfalme katika kijiji.
Ni kweli, lakini kuna ule msemo wa Arabu wanasema idha fuqida almalihu falqabihu malihu, kitakapokosekana kizuri basi ule kibaya huwa unakuwa kizuri. Hata wakati wa ibada vile vile unapokosa maji basi mchanga muda ule unashika nafasi. Kwa hiyo mimi ni mchanga baada ya maji kuwa yanakosekana.
Mashaallah. Basi sawa, shukran sana Sheikh Muharram, japo kwa hutaki kuitwa shekhe, lakini mimi nakuita shekhe.
Amina inshallah. Barakallah.
Kuna neno lako moja nataka tuwaambie watazamaji kwamba siku hizi katika zama zetu hizi, ona migogoro imekuwa mingi sana misikitini, lakini pia ukiacha hilo, watu wamekuwa wakitukanana sana kwamba wale watu wa motoni usiswali msikiti ule, wale makafiri, wale kadha kadha. Hivyo nafikiri kwa fikra zako hili jambo linasababishwa na kitu gani?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza nashukuru kwa kuniuliza swali hilo, lakini ile swali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofuatwa na Jibril aliulizwa maswali mengi, lakini moja miongoni mwa jambo alilolisema alisema mal mas'ulu bi'alama min as-sa'ili, hakuwa mwenye kuulizwa kwamba anajua kuliko yule mwenye kuuliza. Lakini kwa sababu umeniuliza kwa faida ya watazamaji kwamba kwa fikra ninazoziona mimi, moja miongoni mwa fikra zilizopo ni watu kuto kuisoma ilmu ya dini vizuri. Elimu ya dini tunapokosa kuisoma vizuri huwa tunakosa mengi sana. Wengi huwa tunapita, wengi hatusomi, huwa tunapita kwenda kuangalia kuna nini, na ukishapita mwisho wa siku utaangalia tu yale machache, lakini elimu ya dini inatakiwa kusomwa, sio kupitwa. Inatakiwa kusomeshwa na si kusoma. Wengi sana tunasoma hatusomeshwi. Ili uipate ilmu ya dini na hii migogoro iishe misikitini, mabarabarani, kwenye magenge mbalimbali, kahawa na nini, mijadala ya ovyo ovyo iishe. Ni watu wasomeshwe elimu, sio wasome. Ukisoma kuna mengi utayakosa, kwa sababu nilipata kumsikia shekhe wangu akisema bwana mmoja alikwenda kusoma, akwenda akasoma, baada ya muda mchache alipojiona kwamba kafahamu akaondoka. Sasa akachukua kitabu kimoja cha Mamba Usuli Alhikma, mambo ya tiba tiba yale, mule ndani kuna ubeti ulikuwa umeandikwa sawa, alhabatu sauda dawaun likulli da'in, sawa, kwamba habati sauda ni tunda fulani inapatikana maduka ya madawa, ni dawa ya kila maradhi isipokuwa uzee na mauti, sawa.
Likulli da'in. Ndio. Na mauti.
Sasa kwa kuwa yeye alishaona kajua, Sawa eh? Alipochukua kile kitabu katika kuangalia, kaona kuna neno limeandikwa alhayatu sauda, baada habatu saudai imeandikwa alhayatu sauda, kwamba nyoka mweusi baada ya habatu sauda, tembe nyeusi. Pale mashine imeharibu kidogo, imekosea, ikaandika hayatu sauda. Haya ni nyoka. Kwa hiyo nyoka mweusi ni dawa ya kila maradhi isipokuwa uzee. Yule bwana kaingia porini, kaenda kutafuta nyoka, kamkatakata vizuri, kamchemsha. Baada ya kutibia watu, kaua watu. Kwa hiyo ili tuisome elimu ya dini vizuri, tukae kwa mashehe, tusomeshwe, tukubali katika yote ambayo yanayotokea, kwa sababu hakuna jambo jepesi. Elimu ya dini bwana, ukitaka kujua kwamba elimu ya dini ni nzito, wewe mwangalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku ya kwanza ambapo Jibril anamjia alimwambia nini? Iqra.
Iqra.
Mtume alisema nini? Ma ana biqari'in, mimi sijui kusoma. Sawa eh? Sasa Jibril tunaambiwa historia, faqattahu thalatha marratin, alibanwa Mtume mara tatu kwa sababu ya ilmu ya dini. Ile inatueleza kwamba uzito wa kusoma ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tusichukulie wepesi wepesi kuisoma elimu ya dini. Ili usome elimu ya dini ni lazima upite hatua baada ya hatua. Kwa hiyo mimi nikimalizia katika maneno yangu, sababu tuna mengi ya kuzungumza, lakini wakati nao hautoshi. Tuchukue kauli hii ya Imam Shafi, Shekhe ataitafsiri kwamba lan tanalu lilma illa bisittatin saumbika an majmuiha bibayanin. Mimi nitatafsiri hapa mwanzo tu, hutoipata elimu ya dini isipokuwa uwe na mambo sita. Haya mambo sita ukiyashika vizuri, elimu ya dini kwako wewe utaipata. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika YouTube channel yangu, tumesikia maneno ya Sheikh Muharram. Mwenyezi Mungu ampe tawfik na ampe umri mrefu wenye manufaa na kwa kila, lakini pia amepushe na hasadi za watu. Nafikiri tumepata faida kubwa sana katika elimu yetu ya dini ya Kiislamu, kwamba tusomeni sana elimu ya dini, lakini pia tuelewe sana. Unaweza kusoma sana lakini usielewe, umeelewaje? Muharrami ametupa faida kubwa sana, na tunazidi kuombea dua azidi kuweko, Mwenyezi Mungu amweke ili tupate mengine makubwa zaidi ya haya. Mimi sina cha ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.